Si imebaki 150,000 tu? Yaani 150,000, si ndio? Shika hii. Chukua. Hiyo ni 200,000. 150,000 utaongezea ili upate pikipiki ya mkataba, uwe na pikipiki yako, na ile 50,000 iliyobakia tutafanya mpango wa msosi hapa nyumbani.
Hela yote hii umepata wapi? Oya, hii umepata wapi mzee?
Wakati nipo chuo niliwahi kuombaga mkopo, ila wakawa hawajanijibu. Sasa leo nashangaa naona ujumbe wao umeingia kwenye simu. Wamenitumia huo mkopo. Kwa hiyo nikaenda kwa wakala nikaitoa. Nikaona nikupe wewe.
Du, aisee, mkopo wa chuo? Da.
Eh bwana. Yaani hata mimi nimeshangaa sana ni kwa sababu mkopo nimeomba muda mrefu. Alafu eti tunakuja wananitumia leo. Yaani ila imekuwa kama baraka kwa sababu hela imekuja wakati ambao tuna uhitaji nayo. Kwa mimi nikaona bora nikupe wewe tu, maana wewe una uhitaji mkubwa sana wa pesa kwa sasa. Swala lako la pikipiki ni la muhimu sana. Ndio maana nikaona tu bora nikusapoti.
Asante sana.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu, wa kufa na kuzikana. Oh, oh, oh.
Yaani sijui hata niseme nini yani. Nilikuwa sijui wapi napatia hii 150,000. Yaani nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa yani. Umeniokoa sana. Yaani sikutegemea kabisa yani.
Au usijali kabisa. Hapo sasa kazi kwako. Tafuta chombo uanze kupiga kazi.
Yaani hapa naanza mchakato mapema sana. Da. Siamini kama na mimi naenda kuwa na boda yangu. Asante sana.
Kwenye raha tuko wote na kwenye shida tuko wote. Hujawahi kuniacha, hujawahi kunikata. Oh, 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 oh.
Hivi hizi ndo barua za utambulisho wako eh?
Eh, ndo hizo mkuu.
Okay. Sasa nenda chumba kinachofuata cha tatu hapo, kuna dada utamkuta atakupa maelekezo. Ah, sikiliza, hela kianzio unaacha hapo, sawa? Huko unaenda kupewa tu maelekezo mengine. Kwa omba hiyo hela hapa. Mbona hii?
Nini?
Hii ni 400,000.
Ndio, si ndio hiyo au?
Kianzio cha pikipiki ya mkataba ni 500,000 na shilingi 50,000.
Mbona mimi najua ni 400,000?
Hiyo ni gharama ya siku za nyuma. Kwa sasa tumeupdate, gharama ziko hivyo. Umesikia? Wewe dada, unaongeza hela niandike jina? Hey, nipe majibu. Kuna foleni huko, watu wote wananisubiria, inabidi niwahudumie. Umenisikia?
Naombeni basi mnisaidie kwa hiyo 400,000 kakaangu. Naombeni sana, nina shida mno kakaangu, naomba unisaidie.
Umesikia dada? Hiyo itakuwa ngumu. Huu ni utaratibu wetu. Kama unaweza nikuandike jina, ujaze fomu, ukaendelee na utaratibu mwingine. Na kama huwezi, rudi nyumbani. Nakusikiliza dada.
Naomba nisaidie kakaangu.
Kwa hiyo niongee mara ngapi unielewe? Empisha huko. Wengine wapate huduma.
Nipe ripoti. Pikipiki umeacha wapi? Oya, chombo iko wapi? Iko nje au? Kuna tatizo? Hem, niambie shida ni nini? Mbona sikuelewi?
Nimekosa pikipiki.
Kwa nini?
Wanasema kwamba kwa sasa wanataka 550,000 na sio 400,000.
Oh.
Ndio hivyo.
Ah, see. Kwa hiyo hapo tunafanyaje?
Hata sijui.
Lakini usijali. Kwa kuwa tuna 400,000 na maana hapo ni bado 150,000. Hiyo ni ndogo, tutaipata tu.
Ndogo? 150,000 ndogo? Hiyo ni kubwa sana mzee.
Ni kubwa, lakini 400,000 ni kubwa zaidi. Kama imeweza kupatikana 400,000, hata hiyo ndogo pia inaweza kupatikana. Usiwaze sana. Hapa tutafakari tujue tunaipata vipi hiyo 150,000 iliyobaki.
Mimi sina wazo lolote maana nilikuwa nimeshakata tamaa tayari.
Ah.
Yaani mimi nilijua nimeshafanikisha kumbe.
Au sijui niuze simu yangu.
Sasa hiyo simu utauza shilingi ngapi mzee? Simu yenyewe kiswaswadu hiyo. Hata 10,000 tu mtu hawezi kununua.
Ah, najaribu kuwaza tu.
Mbona mambo yamekuwa magumu sana kipindi hiki? Yaani kila ninapopashika ni pamoto.
Wanasema ukiona mambo yanazidi kuwa magumu basi ujue nafuu ipo karibu. Yaani giza likizidi kutanda basi ujue asubuhi inakaribia.
Hiyo ni misemo tu mzee. Mimi nishakutana na magumu kibao, lakini sijawahi kuiona hiyo nafuu. Yaani kama giza ndo lishatanda sana, lakini sijawahi kuiona hiyo asubuhi. Ingia.
Nenda kanawe tuje kula.
Mimi niko fresh, wewe kula tu.
Uko fresh umekula nini? Wakati tangu mchana hujala kitu.
Mzee, wewe endelea tu wala usiwaze.
Najua unaweza kuhusu pikipiki. Ila usijali bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo hela utaipata na utapata bodaboda yako. Usijipe stress mpaka kufikia tu unashindwa kula. Unajiumiza bure tu. Kula bwana. Kula hata kidogo basi. Kula basi. Kula kidogo tu. Kula bwana. Aya, kula eh. Kula.
Mm. Oh, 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 oh. Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, na kukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu, wa kufa na kuzikana. Oh, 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 oh. Mm. Kwenye raha tuko wote na kwenye shida tuko wote, hujawahi kuniacha, hujawahi kunikata. Oh, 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 oh. Mm, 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 mm.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mimi namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Niko poa. Ehe, niambie.
Sijui nakusumbua maana kila siku nakuita tuonane.
Hata unisumbui. Acha kujishtukia.
Naona kama imekuwa mara nyingi.
Mara nyingi wapi? Mimi na yeye tumeonana mara mbili tu. Asa hizo mara nyingi zinatoka wapi?
Ah, ila kweli.
Niambie, leo na issue gani?
Leo bwana, leo
Sema basi. Hujaacha tu bado tabia ya kujizungusha.
Nasema. Nilikuwa na shida. Yaani nilikuwa
Una shida ya hela au? Shida yako si hela? Alafu wewe dogo bwana. Haya, shilingi ngapi unataka?
150,000. Hata kama nitapata 100,000 pia nitashukuru. Samahani lakini.
Sasa samani ya nini bwana? Hebu jiamini, acha kujishtukia.
Na kuahidi mama, mimi lazima nitakulipa.
Sikupi hela yangu.
Kwa nini?
Nimeshakwambia sitaki unilipe. Mimi nakupa tu, sitaki unirudishie. Mimi sikopeshi.
Aya, sawa sawa. Samahani. Asante sana. Yaani asante mno.
Usijali. Karibu tena. Kama nilivyokuambia, ukiwa na shida yoyote, wewe niambie.
Ingia.
Vipi, unafanya nini?
Wewe acha tu.
Kwa nini unafanya nini kwani?
Nataka niuze hiki kitanda.
Nini? Kwa nini sasa?
Nimeona bora tu niuze hiki kitanda ili nipate pesa ya kuongezea kwenye kianzio cha kuchukua pikipiki.
Hatari. Rudisha kwanza.
Ngoja kwanza nifungue, kama kulala sitalala chini, godoro lipo.
Sawa, ila turudishe kwanza tuongee.
Ungeacha nimalizie tu. Tena vizuri umekuja unisaidie.
Sikia. Turudishe, kuna kitu nataka tuongee. Njoo huko. Pole pole. Pole.
Ehe, niambie.
Mungu amesikia maombi yetu na amejibu.
Unamaanisha nini?
Hii ni 150,000. Ongeza hii kwenye 400,000 ukachukua pikipiki yako.
Ngoja kwanza. Wewe unatolea wapi hela wewe? Sikuelewi ujue.
Natoa wapi kivipi? Ah, kumbe sijakwambia. Ile 150,000 ya kwanza ilikuwa ni mkopo wa chuo kama nilivyokuambia. Na hii ya pili pia ni mkopo wa chuo. Yaani huwa wanatoa kwa awamu mbili. Ya kwanza 150,000 na ya pili 150,000. Vipi?
Unasema ukweli?
Eh, ndio. Mikopo ya chuo inasumbua wewe. Yaani mpaka upate mkopo unakuwa umeshasubiri sana. Wengine mpaka wanakata tamaa. Chukua, mbona unanishangaa?